Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi Jongo, baba yetu Alhaji Nandule, Sheikh Athmani Michael, nimemwona babu yangu Sheikh Atiki bin Rashid, Mheshimiwa Kilakala, kwa mbali namuona Alhaji Abdul Rafiu, wenyeji wetu Sheikh Mainda na sote tuliokuwepo hapa. Itifaki imezingatiwa. Mimi nilikuwa najua baada ya yale mawaidha ya Sheikh Shaabani kitakachofuata ni moja kwa moja kumsikia mzee wetu Sheikh Jongo, lakini kumbe utaratibu wa wenyeji wetu ni kwamba umetaka, na ndivyo ilivyo, Sheikh Jongo awe mwisho kabisa, awasikilize wenyeji, kisha kuna salamu zitaendelea endelea, kisha yeye amalize. Mimi niseme maneno tu kama alivyosema mmoja katika wanachuoni alipotaka kumsifu na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili naye atabaruku kwa kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyotamani hilo, alichukua kalamu na karatasi na akawa tayari kuandika. Na hapa tuseme kuhusiana na kuandika kitu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsifia, hawakuanza wazee wetu, walianza maswahaba. Waliandika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikiri na akalibariki jambo hilo. Ndio ukifuatilia upande huo ndio utakutana na habari kama za kina Banat Suad, wote tunaijua ile ni kasida, ni kasida hii imetungwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa hai, na akasomewa kasida ile mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akatunza kishali chake kumtunza mtunzi wa kasida ile ambaye ni nani? Ka'b bin Zuhair. Sote tunajua Ka'b bin Banat Suad fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun, mpaka mwisho. Na ile ndio inaitwa Burda, inaitwa Burda. Ile ilitungwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatunza. Kwa hiyo kutunga kasida ni sunnatun at-taqriri, na kutunza, kumtunza aliyotunga na aliyosoma kasida ni sunna. Sawa sawa. Akija Sheikh Jongo yeye analijua zaidi kwa sababu aliishi Madina, atalieleza hilo, yeye anajua zaidi. Sasa katika utaratibu huo wakapita watu wakatunga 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 wakatunga, akiwemo huyu nayetaka kumtaja, mwanachuoni mmoja wa Kiiraki, kashika kalamu na karatasi, nini nianze kumtungia na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila anachokusudia akakuta kuna mtu kishatangulia kukisema huko. Mathalan nywele, labda nisifu nywele za nani?
za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkuta mtu huko kisha sema laka sha'run muda'ajun bisawadin wa jabinun ya mpaka mwisho. Labda uso au jicho, anamkuta mtu asema laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu dhalamu. Na hii kumsifu mtu macho yake, sijui mwendo wake, sijui pua yake. Kuna wanaosema kwa nini mwanamume mwenzenu mnamsifu sifu macho, si umende huu? Sio umende. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa macho yake. Ukitaka kujua hilo, zile ni durusi, ni durusi zile zilizo zina maana yake kwamba haya macho haya sio umende. Haya macho kwa wenye kujua elimu ya maumbile, kila jicho lina taarifa yake. Wenye kusoma mwenye akikutizama macho yako anajua wewe una tabia zipi. Uso wako akiutizama anajua wewe una tabia zipi. Wenyewe wanakuambia alal jumla, la tas'alil mar'a an khalaiqihi fi wajhihi shahidun minal khabari. Usimuulizie mtu tabia zake ni wizi au uvivu au utesi. Fi wajhihi shahidun minal khabari, usoni mwake kuna habari zote za maisha yake. Sharti lakini awe muumini. Ndio Mtume anasema itaku firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni mtizamo wa muumini kwa sababu yeye anatizama kwa nuru ya Mungu. Kuna watu akikutizama tu hivi anajua wewe una njaa, akikutizama tu una shida, lakini huwezi kusema, Mungu amekuumba una haya. Akikutizama tu wewe mwizi, akikutizama tu. Ndio imekwenda hiyo, ndio elimu hiyo sasa hivi wanayo hawa watu wa intelligence. Kwa hiyo ukisikia anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jicho lake sio umende, bali unapewa somo kwa jicho lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lina tabia moja, mbili, tatu. Soma, watu hawajafa watakufundisha mpaka mwendo. Mtu anavyokwenda, mtu anatazama mkono wako tunapiga hivi, anahesabu, ushaelewa, unakutupa taarifa sisi, mkao wako. Ndio maana Mtume amesifiwa vidole, amesifiwa masikio, kasifiwa nywele, kasifiwa hilka yote, kwa sababu ni nini zile? Ni durusi, ni masomo. Tunarudi pale, yule bwana kila anachotaka kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta kisha sifiwa. Unajua alisemaje? Akasema wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Sasa na ukomo wa kukusifu wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwanzo wake. Yani yule anayefikiria ndo anaanza, kumbe mwenzie pale kishafika zamani, kishamaliza. Wa ghayatul madhi fi ulaka. Kwa hiyo laita shi'ri ma qalahu shu'ara. Sana mimi nasema kama walivyosema wenzangu, wanasema ndio nishasifu. Kwa hiyo akachukua karatasi akaikunja kunja akaitupa, hakuandika kitu. Kama wewe hujui unasema hakuandika, kumbe huyu ndo kaandika sana, kwa sababu amehiti na amekusanya yote yaliyosemwa huko kuhusiana na Mtume Muhammad. Kitu gani alichotegemea? Innamal a'malu wa innama likulli mri'in nia. Nia. Leo tabu tunaoipata sisi walimwengu wa kisasa ni kutozingatia nia katika majambo. Mtu mmoja anasema mahma tala al-umru au qasura Satantahi kullu hikaya wa yabqa al-atharu shahidan ala ma qaddamathu nawaya. Sasa umri ukiwa mrefu, ukiwa mfupi, haijalishi. Kila kitu na kila hadithi kitafika mwisho wake, utakoma, lakini kuna kitu kitabaki. Nacho ni nini? Athari ya nia. Una nia gani katika kufanya jambo lako? Unaweka maulidi kama hii yote, nini nia yako? Umevaa kama alivyovaa, nini nia yako? Unaweka darasa kama tunavyoweka sisi wengine, nini nia yako? Ujumbe wangu, twendeni tukazitengeneze nia zetu, kwa sababu ndizo zitakazobaki ushahidi wa athari zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.
BABDEOMILADU Online TV, pamoja nawe katika kheri.